Kubwa sana leo kwa sababu ni siku kuu, au sio bana, tunaita Easter. Pembeni yangu niko na moja kati ya majina makubwa sana katika tasnia ya muziki wa gospel. Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwa ajili ya Mungu.
Nashukuru sana.
Watu wanajiuliza leo kilichokuleta hapa cha utofauti kikubwa ambacho umekuja hapa ukajifunza ni kipi?
Nilichojifunza ni ile shauku ya mioyo ya watu ya kumpenda Mungu na kumpenda Yesu, na kwamba katika mazingira ya aina yoyote bado watu wapo wako tayari kumsifu na kumwabudu Mungu. So nimejifunza kwamba watu wanampenda Mungu. Yes.
Unajua kwa nini nimekuuliza swali kama hilo? Wewe ni moja kati ya yani naona kama umefanya show nyingi sana kubwa. Au sio bwana? Hebu tuambie moja kati ya show ambazo ulishawahi kukutana nazo ikawa kwako kidogo ilikutisha, ilikuwa ni wapi?
Oh, ni nyingi.
Ambayo hutoisahau, unasema da ile bwana sitoisahau.
Kwa uzuri, kwa ubaya.
Kivyovyote vile unahisi kama kuna changamoto kidogo uliipitia? Kuna mtu anaimba sana ulikutana naye ukasema eh.
Hapana, changamoto ya kwamba kuna mtu anaimba mimi nikatetereka, hapana. Kila mmoja ameitwa tofauti na tunafurahiana kwa kadri Mungu ambavyo ametuita, na tunapendana kwa viwango vyovyote tulivyo navyo, hivyo hivyo. Changamoto, sidhani kama kuna changamoto ambayo ninaweza nikasema kwamba ilinitisha kwenye event yoyote ile, kwa sababu ninapoenda pale mbele sijipeleki mwenyewe, ni Mungu anakuwa pamoja na mimi na anawagusa watu wake. Yes.
Umri uliokuwa nao na kipawa ambacho unacho ndani yako, wengi sana wanashangaa. Tuambie kitu gani cha tofauti ambacho unaweza ukakielezea kwako ambacho hata wewe mwenyewe pia unakishangaa?
Wow, kitu cha tofauti nadhani ni ile commitment yangu kwa Mungu na kazi yake. Mpaka mimi mwenyewe wakati mwingine huwa ninasema ninawezaje, lakini ni vile ambavyo nimetoleka kama sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yes.
Kwa mwaka 2023 pengine watu wategemee nini kutoka kwa Jennifer?
Watu watarajie kutoka kwangu Jessica Honore. Kwanza ninakuja na EP ambayo nitaitoa ndani ya huu mwaka. Itakuwa ni EP kubwa sana. So wakawa mkao wa kutulia, na itapatikana katika digital platforms zote. Very soon wanaweza kupata EP yangu mpya.
Tuzungumzie kolabo za nje ya Tanzania, unaziongeleaje kolabo za nje ya Tanzania? Tunaona sasa hivi watu wanavuka sana mipaka. Kwako iko vipi?
Hiyo yote ni connection kwanza, pia ni kibali cha Mungu. Mungu akikupatia kibali anakuconnect na watu. Anaweza kukupatia, unaweza kuwa ukweli una kibali lakini majira na nyakati hayajafika kuconnectiwa na watu fulani au waimbaji fulani kwa ajili ya kufanya vitu kwa upamoja. So hiyo inategemea sana na connection ya mtu na mtu, au inategemea pia zaidi na vile ambavyo Mungu ameachilia kibali kwa ajili ya mtu kuweza kufanya kazi na mtu mwingine.
Kwa maneno mafupi, kabla hujaingia kazini, ili mgeni naye aseme kwamba hii nimerithi kutoka kwa Jessica Honore, kwamba nikiingia kazini nasema hivi, maombi yako kabla hujaingia kwenye show unasemagaje?
Mimi kabla ya kupanda kuhudumu, kitu cha kwanza ninachoweza kusema ni kwamba kwanza ninakuwa niko tayari. You have to be ready. Yani ninakuwa tu niko tayari kwa kile ambacho Mungu anaenda kukifanya pale. Sinaga ile kusema nimejiandaa sana.
Cha kwanza mtu awe tayari na kazi yake anaenda kuifanya.
Yes. Kitu cha pili aweze kumwachilia Roho Mtakatifu afanye kazi yake na watu wake siku hiyo.
La pili, la tatu.
La tatu ni kumshukuru Mungu katika kila jambo. Yes.
Umemaliza, kuna la kuongezea?
Hivyo tu.
Ubarikiwe sana dada Jessica, ubarikiwe mno.
Nashukuru sana.
Amani, ubarikiwe sana.
Amina.